Kweli ni kwamba mshikaji wetu Young Boy bwana ni mwana ambaye ameshafanya kama show zake 13 hivi. Si umenipata? Sasa huo mchongo mzima wa 13 sasa iko ndio kitu ambacho tunasema kwamba ndio story. Unajua story iko wapi? Ukweli ni kwamba katika hizo story ambazo katika hizo tour ambazo nakwambia kwamba ni tour 13 ambazo mshikaji wetu bwana amezifanya katika hiyo tour yake ya Masa, sasa ukweli ni kwamba unaambiwa sasa Young Boy bwana amevunja rekodi. Si umenipata mwanangu? Na yeye ambavyo alipovunja rekodi sasa unaambiwa kwamba yani ile tour katika hizi siku au katika hizi tour ambazo 13 ambazo amezifanya, unaambiwa bwana mshikaji wetu bwana ameingiza kiasi kikubwa cha pesa kinoma noma, na iko kiasi cha fedha bwana unaambiwa kwamba ni kama dola milioni 21, yani kwamba kwa hela za kimbele mbele za Kimarekani Marekani hivi kama ni milioni 21 hivi. Sio umenipata? Nazungumzia dola, lakini sasa tukizungumzia ndani ya kibongo bongo, yani kwamba ile dola milioni 21 ile tukichange change hapa kibongo bongo tunapata kama bilioni 51 na point point huko, sio umenipata? Sasa huu mchongo sasa ndio kitu ambacho kimeshika headline kinoma noma, ni kwamba mwanetu Young Boy bwana sasa ameamua, yani kwamba blessing, Mungu amebless, lakini pia wale washikaji ambao wanamfuatilia wamemuunga mkono kinoma noma, kwa sababu kwamba hizi pesa ambazo ameongeza, yani kabla hata ile nusu ya ile tour hajafikia, ila kwamba kiwango ambacho amekiongeza tunasema kwamba mziki unalipa kinoma noma. Lakini kwamba mimi nikwambia kwamba mziki haulipi tu, mziki unalipa wewe ambavyo wewe sasa ukaamua binafsi pia na wewe mwenyewe kama msanii ukaamua kuinvest, si umenipata mshikaji wangu? Eh bwana, mniambie mwanangu, bilioni 51 sio kitoto, si umenipata? Kwamba katika hizi tour tu 13 basi mwana bwana ameshavuta kama bilioni 51 hivi, alafu amepoa hivi kinyamwezi, si unanielewa mshikaji wangu? Yani kwamba akiwa anazisubiri BB nyingine zisogee.